Mafanikio makubwa sana tangu tulivyoanza mwaka 2015 tukiwa na watoto watatu na kuwa na kituo kimoja cha kulelea watoto wadogo mchana. Mpaka leo tuna watoto 1337 na tuna vituo jumla 26. Haya kwetu ni mafanikio makubwa sana. Wapo wazee wangu niliokuwa niwasomesha hapa, lakini wapo na marafiki zangu ambao waliniona ninapoanza hii kazi. Nilianza na kucheza mwenyewe, wengi walinicheka wakati fulani, na hata familia yangu ilinicheka kwamba nimechanganyikiwa. Lakini ninamshukuru Mungu mwingi wa rehema hata kunijalia uzima hadi leo kufikisha watoto hawa. Hii ni mahafali yetu ya 9 na tunategemea mwakani mwezi wa 6, Mungu akitujalia uzima, kutimiza miaka 10 tuweze kuwa na sherehe fupi ya kuwapongeza walimu hawa kwa kazi nzuri. Kwa hiyo timu ya Mwambula imejipanga kuwapongeza walimu hawa mwakani. Ninakushukuru sana kwa kuja kwa mgeni rasmi katika mahafali ya 9. Watoto leo ambao wanahitimu wako 350. Hii ni fursa pekee, ni jitihada pekee ambazo nazifanya. Nawapenda sana watoto kutoka moyoni, Mheshimiwa mgeni rasmi. Wengine wanakuja kwa nyuma wanaiga, lakini mimi nawapenda kutoka moyoni na silali kwa ajili ya hawa watoto. Wazazi, uongo ukweli? Wazazi, uongo ukweli? Silali, nimekuwa ni mkali. Wamenitungia wimbo walimu hapa, wamesema mimi naitwa Borodoza. Ni kweli mimi ni Borodoza, nafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Ninaamini safari ya mafanikio ya kuhakikisha watoto hawa kuanza darasa la kwanza na kufika sekondari, tunaamini Mwambula tunafika. Tulikotoka ni mbali, sasa tunafika. Baada ya kusema haya.
Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kama ilivyo kawaida katika maisha ya kila siku, basi nasi tunapitia changamoto ambazo kwa namna moja au nyingine zimekuwa zikikwamisha taratibu, ustadi, ujuzi na uwezo wa kufanya kazi. Moja ya changamoto hizo ni kiasi cha shilingi milioni 9 kwa ajili ya malipo ya fidia ya watu katika eneo tunalotarajia kujenga shule. Pia tuna uhitaji wa vifaa vya kuchapisha printer kwa ajili ya uchapishaji wa mitihani na rangi, mitihani ya rangi. Watoto wetu wamekuwa wakifanya mitihani ya rangi kwa ajili ya ubora na uelewa wa watoto. Printer hii inagharimu kiasi cha shilingi milioni 1. Pia tuna uhitaji wa vifaa vya michezo kwa watoto kama bembea kwa vituo kama 14. Bembea moja inagharimu kiasi cha pesa cha shilingi 400,000. Pia tuna uhitaji wa mipira na jezi za watoto kwa ajili ya uchangamshi wa akili za watoto na wanafunzi wetu. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, ni matarajio yetu na matumaini kuwa utatushika mkono katika utatuzi wa changamoto zetu. Kama nilivyoanza kwa kutanguliza shukrani, basi vivyo hivyo unamaliza kwa kutoa shukrani, na Mungu akubariki kwa kujumuika na kushirikiana nasi kwenye jambo hili. Lakini nitoe shukrani kwa wazazi wa watoto wanaotarajia kujiunga na darasa la kwanza, lakini pia wote wenye watoto kwenye vituo hivi. Kwa umoja wao na ushirikiano Ambao wamekuwa wakituonyesha na kutushika mkono kila wakati.
Na unakuelekea, nafikiri kuna matumaini, kuna mwanga. Na huu mwanga nafikiri utakufikisha mahali bora zaidi. Nikupongeze mno. Lakini jambo langu la pili ni kwa wenyewe wazazi. Watoto mwaleteni hapa, mwajengeeni uwezo. Sasa hivi hata Kiingereza wanaweza, good afternoon, good morning, how are you? Wanaongea. Sasa mzidi kuwapatia mazingira bora zaidi, waende shule kidato cha kwanza, wajiendeleze zaidi kielimu ili waweze kunufaika baadaye na elimu yao. Mimi ni mtu mmoja hapa ambaye nimenufaika na elimu. Mimi nimesoma Maendeleo Sekondari, shule ya msingi Mwangolo. Na mmoja wapo ya mwalimu mmoja ukiwa yuko pale, Baba Rubeni. Mume wake amenifundisha toka form 1 mpaka form 4 chemist. Na wakati nasoma shule ya msingi tulikuwa tunapitia kuiba machungwa moja inaitwa Mapingilesi kwa yule mama pale. Nimesoma pale nikamaliza kidato cha 4. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Njombe alikuwa anaitwa Luti Msafiri. Aliniwezesha kwenda kusoma chuo. Kasoma chuo mpaka nikamaliza na mwingine mpaka nikapata kazi huko huko Dodoma. Kwa hiyo mtu akija kuambia kwamba watoto hawa wakisoma si ajira, atakudanganya. Usimsomeshe huyu mtoto wako leo, kesho atapigwa mabingu hajasoma. Tunataka watoto kesho waje wagombee nafasi mbalimbali, waje kuwa mabasi, waje kuwa watendaji wa kata, waje kuwa watendaji wa mtaa, waje kuwa madaktari, waje kuwa manesi. Watafikiaje watoto wetu kama hawajasoma? Haitakuwa na maana kama wataingia good morning, good afternoon, mechanism of digestion, alafu mwisho wa siku wanabaki nyumbani. Tunaanza kukabana huko nyumbani, itakuwa sio jambo la heri. Kwa hiyo mimi niombe ndugu wazazi, mjitahidi kidogo kwa ajili ya kuwasaidia watoto wafike shule na mwisho wa siku wawe msaada kwenye jamii zetu. Hilo ndio jambo langu la msingi. Lakini jambo langu la mwisho wakati namalizia, sababu naona wengi mmepoa kidogo, nafikiri ni njaa. Jambo langu la mwisho ilikuwa ni kwamba ndugu Oscar Mwangula amenituma kutoka Dodoma nije nimletee salamu zake hapa, niziwasilishe kwa mkurugenzi wa elimu Mwambula Daycare. Ninazo salamu kidogo ambazo nitaziwasilisha mwishoni, lakini kwa sasa nimemaliza hotuba yangu kwa kusema kwamba niwapongeze na kuwatia moyo kwa kazi kubwa mnayoifanya.
Naitwa Enelisa Nyondo, natokea Makambako. Kwanza sisi tunapenda kushukuru kwa kituo cha Mwambula kuanzisha na kueneza vituo vyake vingi katika halmashauri yetu ya Makambako. Ametusaidia kama wazazi kutupa muda wa kufanya kazi, watoto tukijua wako sehemu salama. Kingine, serikali kama serikali tulikuwa tunaomba vituo vijengwe vingi vya serikali ambavyo vitakuwa na bei nafuu ya ada, chakula kitapatikana kwa wakati, watoto sehemu za kupumzika, za kucheza na za kulala. Pia serikali kama na ustawi wa jamii wawe wanapita mara kwa mara kuvitembelea hivi vituo, kwa sababu unakuta muda mwingine vituo vingine vyoo vyao, vyakula, sehemu za kulala ni sehemu ambazo hazina hadhi ya watoto kushinda. Kwa hiyo kwa uwepo wao, kwa kupita ustawi wa jamii mara kwa mara katika vituo hivyo, vinaweza kutusaidia vituo vikawa bora zaidi. Wazazi wenzangu, mimi kama mimi nasema tujitahidi kufanya kazi ili tupate pesa ya kuwapeleka watoto shule, walelewe katika mazingira mazuri. Wakishinda mtaani mambo ni mengi, watoto wanabakwa, wanaibiwa, ajali zinakuwa nyingi kwa sababu ya watoto wanakuwa hawako sehemu sahihi na eneo sahihi la kushinda watoto. Ndiyo. Mimi kama mzazi nimehangaika sana kwa kumpeleka mtoto, lakini nilivyokuja kupata Mwambula, mwanangu alikuwa hajui chochote. Hata ukimwambia onyesha haonyeshi. Ni mtu ambaye ibidi awe darasa la pili, sasa anaingia la kwanza mwakani, kwa sababu alikuwa hana ule upeo. Lakini kumfikisha Mwambula mtoto wako anakuwa ni sehemu salama, walimu wako vizuri, mtoto akiumia anakupa taarifa, mtoto akiumwa taarifa unapewa kwa wakati. Ni walimu ambao wanajali sana maadili ya mwanafunzi.
Naitwa Sadiki Edwin Maenge. Kwa serikali kutoa fursa kwa vituo hivi vya watu binafsi kwa ajili ya hivi elimu za awali, mimi naona kwamba zimesaidia sana, kwa sababu mwanzoni watoto walikuwa wakienda shule hawaelewi chochote, kwa hiyo kunakuwa na mzigo mkubwa sana shuleni kule. Lakini serikali ilivyotoa fursa hii kwa Kwa hizi taasisi binafsi kuweka shule hizi za awali huku mtaani kwetu sisi tunaona kwamba imekuwa imeleta chachu kubwa kwamba watoto wanavyoenda shule sasa wanakuwa wanaelewa, na ndio maana unakuta humu ndani humu sasa watoto wanaongea mpaka Kiingereza, swala ambalo lilikuwa ni gumu sana mtoto kuongea Kiingereza akiwa shule ya msingi, shule ya darasa la kwanza. Lakini sasa hivi tunaona kwamba awali sasa hivi anaongea Kiingereza, anaweza kujitambulisha majina yake kwa Kiingereza, ana uwezo wa kusoma na kuandika na kuhesabu pia. Kwa hiyo naona kwamba serikali iboreshe na iwahakikishie usalama hawa watu na iwapatie mazingira mazuri zaidi, ili kwamba vituo hivi viendelee kutoa elimu kama hizi, ili mtoto anavyoenda shule ya msingi awe na uelewa, ili kule shule ya msingi walimu waliopo kule wasiwe na mzigo mzito zaidi. Kuna baadhi ya vituo vingine vinakuwa vina changamoto. Kwa mfano, vituo vingine vinakuwa havina tuseme ule ulinzi kwa watoto, hawapo makini. Lakini ukiangalia sehemu zingine kuna umakini. Kwa mfano kama Mwambula Nursery School hii tunayowapeleka watoto wetu tuliopo hapa sasa hivi, kuna mazingira yaliyo bora zaidi, kwa sababu mtoto akishaingia mazingira yale, hata kama ni mzazi umerudi tena, unabidi urudi na kitambulisho, ujitambulishe, una kitambulisho kwamba mna mtoto wako huko yuko pale na hivyo. Lakini sehemu zingine unakuta kuna uholela tu kwamba mtoto anaweza kaenda pale, na tukizingatia sasa hivi kuna matukio, mtu anaweza kaenda pale akachukua mtoto kumbe sio wa kwake. Naona serikali iboreshe kwenye mazingira hayo, kwamba mtu anaweza kaenda kwenye vituo vile akachukua mtoto kumbe sio wa kwake.
Niwapongeze sana walimu wa watoto hawa, maana ni matunda mengi mazuri tumeyaona. Mtoto wako anapokuwa anaweza jambo ambalo halikuwezekana, ni hatua moja na kubwa zaidi. Kwa hiyo tuna haki ya kuwapongeza sana walimu bila kumsahau mkurugenzi wao. Najua ni kazi kubwa sana kuwafikisha watoto viwango hivi ambavyo tumevishuhudia mahali hapa. Kwa hiyo ninashukuru sana mkurugenzi, lakini pia ninawashukuru walimu na wazazi wote. Ninajua kwa hatua hii waliofikia ni kwenda tena viwango vingine wanapokwenda kwanza shule ya msingi. Ninajua tutawasupport sana. Haleluya. Hivyo niwakaribishe pia, ni daktari, nipo pale hospitali ya mji Mlowa.
Uongozi wa shule sekondari OSP Ruhuji iliyopo mjini Njombe mkoani Njombe unatangaza nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo wa 2025-2026. Shule inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza na nafasi chache kwa wanafunzi wanaotaka kuhamia. OSP Ruhuji ni ya bweni kwa wavulana na wasichana, inapokea wanafunzi wa dini zote. Shule ina walimu bora na wenye uzoefu wa kufundisha masomo ya sayansi na sanaa. OSP Ruhuji Sekondari ina miundombinu bora na rafiki kwa mwanafunzi, na kuhusu ufaulu wa shule ni mzuri kwenye mitihani ya nje na ndani ya mkoa wa Njombe na hata mitihani ya kitaifa. Ina maabara za kutosha kwa masomo ya sayansi na vifaa vya kutosha kwa kujifunzia kwa vitendo. OSP Ruhuji Sekondari ina maktaba kubwa na inatoa mafunzo ya kompyuta bure kwa wanafunzi wote waliopo shuleni. Pia shule ina viwanja vya kutosha kwa ajili ya michezo aina mbalimbali. Karibu OSP Ruhuji Sekondari iliyopo mtaa wa Ramadhani mjini Njombe, kilomita 3 kutoka soko kuu Njombe mjini. Fomu za kujiunga na masomo zinapatikana shuleni OSP Ruhuji, na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0767144420 au 0768 549217 na 0673 144420. Nyote mnakaribishwa.